Hello, good afternoon guys. Natumaini mmeshinda salama salmini. Nami siko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu. Japo I'm not feeling well, nasikia homa, niko na homa, malaria, severe headache. Guys, mimi nilikuwa nataka niwaambie kitu kimoja. Nimekuja site leo kuambia kwamba hakuna siku nitakuja hapa site niongelelee mtu ama kuongea kuhusu about mtu yoyote. I will always keep speaking ama kuongea yanayonihusu na maendeleo, kusaidiana, kushikamana. Do you know in this life hakuna mtu anajiweza. Hakuna mtu anajiweza guys. Na mtu asiposapotiwa, asiposhikwa mkono huwa hajiwezi. Mimi ni kijana wenu, nawapenda sana watu wangu. Nataka niwaambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ametutoa mbali na vitu vidogo vidogo, yani najua vitu vidogo vidogo zinafanya mtu anachukiwa na watu ama watu wanaacha kusupport mtu. Wapendwa, nataka niwaambie kitu kimoja. Niko hapa site, nataka niwaambie neno moja wapendwa. Katika jambo ambalo linataka kuelezea, it's about God na ni kuhusu Mungu. Wapendwa, ukiangalia wakati Petro na Yohana walienda kwenye hekalu, akampata kiwete amekaa pale malangoni mwa hekalu. Kumbuka walichomwambia. Walimwambia, hatuna chochote cha kukupa na hatuna fedha wala dhahabu ya kukupatia, ila kwa jina la Yesu simama uende. Na yule kiwete akasimama na akatembea, yeye akafurahia sana. Acha niwaambie kitu wapendwa, kuna mahali life inafikanga mtu anaona kama mbaya maisha yamemlemea, mambo yamekuwa magumu zaidi. Guys, tuzidi kutegemea Mungu katika kila jambo. Tuzidi kuamini Mungu katika kila jambo. Ukiona mambo yameenda vile sivyo ulikuwa unatarajia, mwite Mungu. Mungu ndiye kila kitu katika maisha. Unapoona mambo hayaendi vile unavyotaka wewe, mwite Mungu. Mungu yupo wapendwa. Mimi James Bond nawapenda sana. Nataka mnishike mkono na mzidi kunisaidia through subscribing, even sharing my links. Na Mwenyezi Mungu awabariki sana guys. It's long sijaongea hapa site. Na mimi nimekuja kusema I will never speak kuhusu mtu tena. Akiangalia mwenye Yesu wangu. Mungu wangu. Nimejipita na sito ya Ngai, lakini ikuwa imenibeba. Ikuwa imenibeba ikuwa. Guys, nawapenda sana, nawapenda sana. Naomba niwaambie kitu kimoja. Msipo ni support nyinyi, nitasapotiwa na nani? Wapendwa, keep viewing my links. Nataka niwaambie kitu kimoja. Haya maisha tuliumbwa kusaidiana. Ukiona mwenzako amekosea ama labda mimi nimekosea mahali nimeongea vibaya, enda pale kwa comment section niambie nilipokosea, nitajirekebisha. Kuna link yenye watu waliniambia nitoe, nilikuwa nimeongea hapo na nikaitoa, na ni kwa sababu ilikuwa ni insist ya watu wengi, ilibidi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa, mimi nawapenda sana, japo katika kila jambo tutangulize Mungu mbele, Mungu atusaidie. In fact, as nilivyowaambia, sifeel poa, naumwa, niko na malaria, kuna flu, kuna headache tangu jana. Naomba niwaambie kitu kimoja. I was not feeling well from yesterday, but nimepata medical check up hata asubuhi nimepitia. Nataka niwaambie kitu kimoja guys. Mwenyezi Mungu awabariki wapendwa na walinde katika kila jambo. Nawapenda sana. Takia jioni njema, Mungu awabariki sana.